Nilikuletea story kuhusiana na mke wa Baba Levo anaitwa Salma Mdoli au mwenyewe anavyomwitaga Mama Ruby. And of course ni Mama Ruby, sio kwamba anamuita tu, ni Mama Ruby. Na nilikusomea vile vitu ambavyo alikuwa ameviandika kuhusiana na ilitafsiriwa kama anaongea na mchepuko wa Baba Levo ambaye watu wengi wanamtaja Asma Jamira, lakini pia yeye hakuattack moja kwa moja, ila alisema huyo mtu aishamroga sana, alimchezea kipindi cha ujauzito, lakini Mungu alikuwa upande wake na kipindi hiki hatokaa kimya. Sasa Baba Levo inaonekana amepick side na amepick side kwamba hayuko upande wa Mama Ruby, sijui, I don't understand, lakini Baba Levo yeye na yeye anasema mara ya mwisho kumbembeleza mwanamke ilikuwa mwaka 1997 na alikuwa ni mama yake. So from there hajawahi mbembeleza mwanamke. Sasa sijui ni kwamba ana kinzana na Mama Ruby na sababu ni Asma au kuna sababu nyingine, I don't know yet. Lakini kwa lolote ulilonalo, unajua where to drop your comment. Acha nikufafanulie vizuri vizuri. Karibu sana, hii ni E-Trending, Rick Media, your girl Sarafina Jerry. I'm here, niko na Mtashi Motors. Wao wanakuambia nenda kachukue gari ya ndoto yako, usichelewe. Wao wanazo pale ofisini kwao Akachube Road kule Makumbusho, lakini ukifika pale ukakosa, basi watakusaidia kuagiza kutoka nchi za ughaibuni, nchi za mbali, nchi za watu huko. Na gari yako unavyoagiza utatoa asilimia 50, and then gari ikifika utamalizia asilimia 50 nyingine kushika imani, you understand. Lakini pia wana ofa, watakupatia bima ya mwaka mzima, watakufanyia usajili bure, lakini pia watakupa fire extinguisher pamoja na triangle. Unangoja nini? Jisajili saa hii saa hii. Wacheki kupitia namba 0717712221 au Instagram ni mtashi_motors. Wacheki saa hivi. Sasa nilikwambia kuhusiana na story ya mke wa Baba Levo Salma Mdoli, na nikakwambia kabisa kwamba yeye ametupa mashambulizi, amesema sasa hivi hatonyamaza, ataendelea kama kawa. Sasa Baba Levo nimeona alikuja kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram, alipost ameandika round 2 fight, alafu kwenye caption akaandika mara ya mwisho kumbembeleza mwanamke ilikuwa mwaka 1997. Nakumbuka ilikuwa Jumatatu anasema nilipombembeleza mama yangu mzazi aniache nilale nisiende shule, akacheka, alafu akaandika hashtag mapambano. So sijui ni ngoma mpya ya Baba Levo hii, maana niliona mapambano ameiandika hadi kwa Rayvanny. I don't know what's going on, lakini ndo hivyo. Wengine wanasema Baba Levo amekaa upande wa mchepuko wake, wengine wanasema hii ni kiki. Kila mtu anasema analosema. Wewe unataka kusema nini? You know where to drop your comment. Mimi ni Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Binto Jerry, just like that. I'm done. Bye bye.